Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu popote pale ulipo unayefuatilia ibada hii inarushwa moja kwa moja kutokea kanisa la Tanzania Assemblies of God lililopo Mahonda Zanzibar, na anayekurushia matangazo siku ya leo Jumapili ya leo ni mimi Jofrey John, lakini pia nyuma kamera ni naye Isaac Nasoro ambaye tunakurushia ibada hii moja kwa moja kutokea Mahonda Zanzibar. Na kwa wewe ambaye unatamani kuabudu pamoja na sisi, lakini pia unatamani kututembelea popote pale ulipo, tunakukaribisha.
Nifike mbinguni nimuone Eliya. Nifike mbinguni nimuone Yakobo. Nifike mbinguni nimuone Elisa. Nifike mbinguni nimuone Osama. Nifike mbinguni nimuone Bayaya. Nifike mbinguni nimuone Katibu. Nifike mbinguni nimuone Emmanuel. Nifike mbinguni nimuone Elisa. Cheza kwa Bwana. Haya. Ni jamani kijana kumwimbia Bwana. Ni zamu ya kijana kumwimbia Bwana. Inakukumbusha wapi nyimbo hii? Inakuweka wapi nyimbo hii? Aya. Tunampa Bwana utukufu na nguvu. Sioni sababu ya kijana kutoka kucheza. Aya. Wewe Yesu,
Wewe uongezeke,
mimi nipungue.
Mimi nipungue.
Wewe Bwana Yesu,
Wewe uongezeke,
mimi nipungue tena.
Mimi nipungue.
Wewe Bwana wetu,
Wewe uongezeke.
Mwambie tena kwa mara mwisho, mimi nipungue.
Mimi
Ay.
Ya leo, wageni Mungu awabariki sana, wenyeji za neno la Mungu katika ibada ya leo.
Amen.
Amen. Lakini tena nichukue nafasi hii kumshukuru mume wangu kama kiongozi wa familia.
Amen.
Mungu ambariki sana popote alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Agricola Samson John. Lakini amen.
Amen.
Ehe, mimi sio mchungaji wala sio mama mchungaji, lakini ni mtendakazi shambani mwa Bwana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kusema neno kidogo. Nitafundisha kwa habari ya maombi. Nitawafundisha watu kwa habari ya maombi katika fahamu zangu, lakini nikasema kwa nini nitumie akili yangu kulitafasiri? Nikasema nitamuomba Mungu, nitafunga, nikaazimia kufunga wiki nzima. Nikasema nitafunga nimtafute Mungu aniambie anataka nini kwa ajili ya kanisa kwa muda huu. Nikaingia katika maombi na kweli nikajiona nimesimama mahali hapa, nimekuja lakini sina cha kufundisha. Nimesimama katika madhabahu, nimekuja nimesimama hapa lakini sina cha kufundisha. Hekima ni roho, ni roho ambayo tunatakiwa tuiombe kwa Mungu, roho wa hekima. Hekima ni nini tena? Ni ile hali ya kulihusisha lile neno la Mungu, unalihusisha katika maisha yako. Hapo ndio tunaelewa hekima ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye hekima ni mtu mpole. Mtu mwenye hekima ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye busara, ni mtu anayeshuka, ni mtu anayenyenyekea, ni mtu anayewapenda wengine, ni mtu anayewabariki wengine, ni mtu ambaye fahamu na akili zake zinamtazama Bwana, ni mtu ambaye anawabariki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini basi mwanzilishi wa hekima? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba yule ambaye yuko tayari kwa ajili ya kusoma neno la Bwana kamate mic atuambie nini maana ya, tuone tukaone andiko ambalo linasema nini maana ya mwanzilishi, msingi wa hekima tunautoa wapi? Tunaposema hekima tunaitoa wapi? Asome Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe.
Nasoma 1:24 nitasoma.
Amen.
Anasema, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu wapumbavu wa Mungu. Nitarudia. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu wapumbavu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena, anasema bali kwao waitwao Wayahudi.
Yesu asifiwe. Hekima ikazidi kukua kwake. Kwa hiyo ndio msingi wa hekima. Tunaposoma maandiko tunakutana na habari za Yesu. Yeye alipokuwa juu mbinguni, mbingu zilinyamaza kimya. Mungu akaona mwanadamu ataangamia, akakubali kushuka ulimwenguni ili kuja kunikomboa mimi na wewe. Akatumia hekima. Alipokuja akatemewa mate, akatundikwa msalabani, akakubali kuchukua fedheha zote kwa kushuka kule. Ilikuwa ni hekima, na huyu ndio mwanzilishi wa hekima. Hata alipokuwa anakuwa, alikuwa tu sio katika nguvu, bali katika hekima. Nami nazungumza na wewe mchana wa leo, mtumishi wa Bwana, kwa habari ya hekima. Na hekima ninayoizungumza ni hekima ya Mungu, sio hekima ya wanadamu. Maana zipo hekima za wanadamu na hekima za Mungu. Hekima ya mwanadamu haitakufikisha popote, mtumishi wa Mungu. Jitahidi uvae hekima ya Mungu. Mtu mwenye hekima ya Mungu anapenda kuwabariki wengine, anakuwa na tabia ya upole, anakuwa na tabia ya uvumilivu, anakuwa na tabia ya busara, anakuwa mnyenyekevu, ni mtu wa kushuka, haijalishi ana hekima zipi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema hekima za kibinadamu, yawezekana unielewe. Zipo hekima za kibinadamu. Hekima ya kibinadamu ya kwanza ni hekima ya kuzaliwa. Kuna hekima ambayo mtu anaweza akazaliwa nayo. Anazaliwa na hekima ya kunyamaza, sio mwongeaji, ni mnyamavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima hii haitoshi kama ya Mungu haijaingia. Atakuwa ananyamaza kinywani, lakini kwenye moyo wake anawaza mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hekima nyingine tena ya kielimu. Hata kama mtu huyu amesoma, asipokaa vizuri atachangana na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hekima ya shetani. Hekima hizi watu wanazitumia. Kwa mfano wa hekima ya shetani ni pale ambapo mtu anaona mume wake anaenda vibaya, labda anamchiti au anamsaliti.
Anamchukua anamweka kwenye kichupa ili kumtuliza. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni hekima za kidunia. Hata kama akitulia, lakini dawa ikiisha ataamka tena. Zina matokeo ya muda mfupi. Uvae hekima ya Mungu ili ikuongoze. Mtu ambaye ana hekima ya Mungu anakubali kutengenezeka, sio mtu wa mabishano. Nikaona watu wanabishana hekaluni mwa Bwana, tena kwenye madhabahu yake, kila mtu amepaza sauti, hakuna anayemsikiliza mwingine. Mungu akatoa sauti kama ya kuonya, Mungu akatoa sauti kama ya kukaribia, akasema tuwe na hekima. Ni lazima kila mtu ashuke, hata kama una pesa, hata kama una elimu, hata kama unamiliki vitu vingi namna gani, ni lazima uwe na hekima ya Mungu. Uwe mtu wa kuwabariki wengine, uwe mtu wa kuwapenda wengine, uwe mtu wa kuwakarimu wageni. Unapokuja mahali hapa ni kanisa, wewe ni mwenyeji, mgeni amekuja. Ibada ikiisha, usiishie kusalimiana tu na wenyeji, wakarimu na wale wageni, pendana nao, wakaribishe ibadani, kuwa mtu wa kumtangaza Bwana. Mungu anataka tufike mahali tuweke misimamo ya dini pembeni, tufike mahali tuweke misimamo ya kabila pembeni, misimamo ya elimu pembeni, asili zetu kabla hatujaokoka pembeni. Ni lazima iwepo unyenyekevu na kushuka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawa ananifundisha, mwanangu, ulikuwa umesema utafundisha maombi. Ni kweli mtu aliyeokoka anatakiwa aishi sana kwenye maombi, na tukisema maombi ni nguvu za Mungu. Ndio maana neno la Mungu wakati mwingine linatuambia hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Basi kama kitu hiki sio kinyonge, maanake kina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kina nguvu, na ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Nguvu itatokana na maombi. Nguvu ya Mungu itatokana na maombi. Lakini mwanangu, watu hawa sio kwamba hawajui kuomba, kwa sababu shida zikiwapata wanakimbia kuomba. Yoyote akiokoka akipata shida ameshafundishwa Mungu ndio wa kumuomba. Kwa watu wengi wamekuwa na kuongezeka katika nguvu ambayo ni maombi, lakini wamesahau hekima yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana nikaona hata muombaji wa asubuhi amekaa sana katika kushuka. Nikasema ni kweli, nikafurahi sana, nikasema Roho, kumbe umesema kweli. Akasema ni kushuka, akaongelea sana habari za unyenyekevu. Nikasema ni kweli, Mungu anataka jambo hili tulijue na kutazamisha mpendwa. Mungu anataka uwe na hekima. Mungu anataka uwe na hekima. Vitu viwili kwa Mkristo ni pamoja na nguvu ya Mungu pamoja na hekima. Maombi bila hekima hufiki popote mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue kuomba, lakini ni lazima uwe na hekima ya Mungu. Mtu ambaye anajua kuomba lakini hana hekima ni mara moja tu kupoteza kile alichokiomba. Maombi bila hekima utapoteza mapema sana. Tunamkumbuka Esther alipokuwa amefunga siku 3, akafunga na kuomba. Maombi yalimpa kibali, lakini alipofika kule ndani hekima ndio ilimpa ushindi. Bwana Yesu Amen. Hiyo ndiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea mbele kwa habari ya kanisa, inawezekana wewe unayenitazama katika media au wewe uliyeko mahali hapa, tunapoendelea mbele, Mungu anatufundisha sana wapendwa katika Kristo. Ndugu zangu, Mungu anatufundisha kwa habari ya hekima ya kinywa. Lazima vinywa vyetu vinene utukufu mbele za Bwana. Ukisoma katika Yakobo 1:19, neno la Mungu linasema ya kwamba tuwe wepesi sana wa kusikiliza, lakini tuchelewe kusema na tuchelewe kukasirika. Lakini tukisoma tena katika kitabu cha Zaburi 143 mstari wa kwanza, naye neno la Mungu tena linatuambia tumuombe Mungu aweke mngojezi na mlinzi katika vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika vinywa na midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hekima ya kinywa tena inazidi kutufundisha katika Mithali 18:21 inatufundisha ya kwamba kwenye ulimi, kwenye kinywa kuna nguvu ya uzima na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametutengenezea vinywa. Mungu amekupa ulimi wako, utakuwa mtu wa maombi, utapata nguvu za Mungu. Lakini kinywa chako usipokitumia katika utakatifu, kinywa chako usipokitumia katika kuwabariki wengine, kinywa chako usipokitumia katika kushuka, kinywa chako usipokitumia vizuri, kutakuwepo na uangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya kinywa. Mwenye hekima ya kinywa anakubali kushuka. Mwenye hekima ya kinywa anakubali kuonywa. Mwenye hekima ya kinywa anakubali kuonywa, kuacha mitazamo yake. Mwenye hekima ya kinywa huwezi ukamkuta kwenye mabishano. Ni mtu mtulivu, amepokea hekima ya Mungu, na hata kama haongei, lakini hata ndani hapaongei vile vile. Sio huongei mdomoni, lakini ndani panaongea mabaya, au unaongea mazuri mdomoni, lakini ndani panaongea mabaya. Hekima ya Mungu ikae ndani yako. Muombe sana Mungu akupe hekima yake, ili uweze kujua namna ya kuingia na kutoka, ili uweze kujua namna ya kuweza kuwapendeza watu. Mwenye hekima ya Mungu anafanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu. Mwenye hekima ya Mungu ni mpole, ni mtiifu, ni mwenye nguvu, yani ni mwenye hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu, hiyo hekima ya Mungu ndio itakusaidia katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aendelee kutusaidia tuwe na hekima yake. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na hekima ya Mungu, nakwambia hata kama utakuwa unaomba sana, utasababisha kanisa kuharibika. Wale ambao hawana hekima ya Mungu watasababisha nyumbani kwa familia kuharibika, maana sio wasikivu, maana sio watiifu, hawapo tayari kushuka. Mtu mwenye hekima ya Mungu anashuka hata kama kosa sio la kwake. Hata Yesu makosa hayakuwa ya kwake, lakini alishuka. Yule mwenye hekima ya Mungu ataijenga familia yake, maana daima atakuwa ni mtu wa kushuka hata kama ameonewa. Hata ndani ya kanisa wasiokuwa na hekima watasababisha kanisa liondoke, maana vinywa vyao haviwabariki watu, vinywa vyao vinawasema vibaya watu. Lakini watu hawa utawakuta wanaomba sana. Ni kweli utakuwa na nguvu za Mungu, lakini hekima ya Mungu haipo. Hata kile unachoomba hakiwezi kukujenga. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue maombi ni lazima, ni lazima, ni kweli kabisa maombi ni lazima. Usipoomba utakuwa na nguvu. Lakini pia ndio maana hata neno la Mungu linatuambia watakuja wanaita Bwana Bwana, kwa jina lako tulitoa mapepo, na mimi nitasema sikuwatambua. Nataka nikuulize swali, kwani anayetoa mapepo si ana nguvu za Mungu? Kwa nini Mungu tena hamtambui? Hekima ya Mungu imepungua, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kile ambacho Mungu alinipatia niseme. Ingekuwa ni mimi wala nisingesema ujumbe huu. Nimekubali hata mimi Mungu anifundishe maana ya neno hili hekima ndani ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuona umuhimu wa hekima. Yaani hekima itamsaidia nini mshirika? Ama hekima itakusaidia nini wewe kama mtoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa kuwa na hekima, na hekima ziliwasaidia sana watu. Tunaona kabisa maeneo mengine sio ya kutumia maombi. Maeneo mengine yanakuhitaji utumie tu hekima. Uwe na hekima tu ile ya Mungu. Umwambie Mungu, weka kwanza mngojezi. Huyu anapokuja kuniongelesha, ninatamani nisikilize sana, lakini katika kujibu nitafakari sana. Katika kujibu niwe na utulivu sana. Katika kujibu, katika kuwahi kukasirika nisiwepo. Hata kama anayekuja kuongea na mimi ni mtoto mdogo, ninahitaji kusikiliza kwa makini, lakini katika kujibu nichelewe, maana huyu mtoto kesho ndio mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tutaona katika hekima, hekima huleta uzima Yetu. Hekima huleta uzima, amani na utulivu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima, wisdom brings life, peace in our life. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom brings well-being, peace and peace in our life. Hekima hiyo itatuletea kuwa na uzima, inaleta uzima, inaleta amani, inaleta utulivu katika maisha yetu. Na hapo tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 25, lakini hatutasoma, tutaendelea. Utaenda kusoma hapo kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 25, lakini tutasoma tena kitabu cha Mwanzo sura ya 32 na 33 kwamba hekima inaleta amani, inaleta uzima, inaleta utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposoma katika hicho kitabu cha Mwanzo ile sura ya 32 na mstari wa 33, tunawaona watumishi wa Mungu waliotumia hekima. Tunamkuta Yakobo na Esau, walikuwa ni mapacha ambao Mungu alikuwa amewakusudia, maana watakuwa ni mapacha ndani ya tumbo la Rebeka, ambao walikuwa hawana mfanano, ambao walikuwa ni mataifa mawili tofauti, lakini mmoja wapo akamuibia mwingine uzaliwa wa kwanza. Yakobo akamuibia Esau uzaliwa wa kwanza. Yakobo akamuibia Esau uzaliwa wa kwanza. Na Yakobo alipomwibia Esau uzaliwa wa kwanza, alimuibia kupitia chakula, lakini alimuibia tena ule uzaliwa wa kwanza kwa kuchukua mbaraka wake kwa baba yake. Nitafupisha hii habari ili tuone hekima jinsi inavyoleta uzima. Lakini Yakobo akaondoka nyumbani, mama yake akamwambia ondoka, maana Esau amesema baba anapokaribia kuondoka, mzee Isaka anapokaribia kuondoka, wewe atakuua, maana umechukua mbaraka wake wa mtoto mzaliwa wa kwanza, umeuchukua, ni atakuua. Akaondoka. Alipoondoka akafika kwa mjomba wake Labani. Alipokutana na mjomba wake Labani, akampenda binti mzuri na mrembo wa sura na umbo ambaye alikuwa anaitwa Raheli. Lakini nataka nikwambie, akaambiwa utalipwa mshahara gani? Akasema mimi nimempenda huyu, nitatumika miaka 7, na hiyo ndani ya Kuna ndugu zako umewakosea, unahitaji hekima. Kuna wapendwa wenzako umewakosea, hata wakikutazama wanasikia maumivu, hawakuelewi. Unahitaji hekima, unahitaji kwenda hata kuwaambia, ndugu yangu, nakupa hii 2000 ya soda, nakupa hii 2000 ya soda, pokea, natamani nipate kibali machoni pako, pokea hii 2000 ya soda. Atakwambia mimi sina shida na pesa yako, mimi nina 10,000, wewe unanipa 2000. Wewe kubali tu, mwambie ninaomba upokee hivyo hivyo, hata kama unavyo pokea, natamani kupata kibali usoni pako. Maana usipompenda jirani yako, usipoonyesha unyenyekevu kwa mwanadamu mwenzako, hata kwa Mungu usiyemuona haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ikaleta uzima mahali hapa, lakini sio hivyo tu. Hapo tunasema kwa hawa ndugu kama watoto, lakini ipo hekima katika ndoa. Tunapotazama katika Samueli wa kwanza hiyo 25, tunamuona mwanamama Abigaili ambaye aliolewa na mwanaume mpumbavu. Yawezekana unaishi na watu wapumbavu, maana kinyume cha kukosa hekima ya Mungu ni upumbavu. Lakini Abigaili akainama chini. Alipokuwa huyu Daudi alikuwa nyikani, akalinda sana mifugo ya mume wake, lakini tunaona inafikia mahali Abigaili anabeba msalaba wa mume wake, maana Daudi aliishiwa chakula, akamtuma mtumwa wake, akawatuma watumwa wake waende wakatafute chakula kwa Nabali, maana wakati huo Nabali mifugo yake ilikuwa imebarikiwa. Nabali akawadhihaki, akawafukuza. Daudi akaazimia kumuua, akasema mimi kama ni mimi Daudi nilichunga mifugo yake, lakini leo hanikumbuki. Anawafukuza watu kwa kuambia Daudi mwana wa Yese ndio nani? Anawadhihaki, nitaenda na upanga wangu, sitasalia familia yake, nitaiua yote. Ndipo mtumwa mmoja akamfuata Abigaili, akaenda kumwambia, oh, mume wako anauawa na atauawa na Daudi, maana amefanya mambo haya na haya. Abigaili akafunga safari, akakimbia, akaenda kwa mfalme Daudi, akampelekea vyakula, akamwambia, sikiliza, sikujua kama umekuja nyumbani. Tazama, mume wangu anaitwa Nabali, hata jina lake ni Nabali, linamaanisha upumbavu. Ni kweli ni mpumbavu, amefanya mabaya machoni pa mfalme. Sikiliza huyo mwanamke anapotumia hekima, anaanza kwa kumwambia, basi sasa ninaomba usimuue kwa sababu ni mpumbavu, ninaomba usimuue maana wewe vita sio ya kwako, anayepigana vita ni Mungu. Katika mikono yako damu isimwagike katika mikono yako, nimekuletea hivi hapa. Abigaili alilala kifudifudi chini mara 7 kwa kosa la mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli? Mwalimu, itawezekanaje? Inawezekana ukiwa na hekima ya Mungu. Hapo ndani unaweza ukawa umekaa na mume wako. Wale ambao ni wanandoa wanaelewa. Wakati mwingine mume wako akakwambia, mke wangu umekosea, tena ili kosa ni la kwako kabisa, wewe ndio umefanya hivi na hivi, lakini ukiliangalia lile kosa kwa undani, yeye ndio chanzo, yeye ndio mkorofi, lakini ameshakasirika. Hata ukijaribu kumwelewesha haelewi, ameshapanda, yuko juu. Wewe unatakiwa kufika mahali na kushuka, kukubali kubeba kule lile kosa ili kuleta uzima katika ndoa, ili kuleta amani katika ndoa. Utanyanyuka hapo kwenye kochi ukapiga magoti, unafika unamwambia, oh, unamwambia, unakuja kabisa, mume wangu, nimekosea, ninaomba unisamehe, sitarudia tena. Na yeye atakwambia ndio, umekosea tena, usirudie tena. Na wewe unasema amina, sitarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, itawezekanaje mimi nikubali kosa ambalo sio la kwangu? Nitakubali vipi kosa ambalo sio la kwangu? Yaani akosee yeye, mimi ndio nipige magoti? Ni mpaka iwepo hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Mungu itakusaidia usikae kwenye maigizo, maana kupiga magoti ukaomba msamaha wakati ndani unawaza vibaya, umekasirika, hiyo ni hekima ya kibinadamu ambayo ni fupi, na Mungu anakutazama kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akawa ananifundisha katika neno hili, anasema kwamba mimi watoto wangu kuomba wanajua, maana wanapookoka hata wakikutana na changamoto wanakimbia imani mwa Bwana. Mungu nisaidie nipate kazi, Mungu nisaidie nipate mchumba, Mungu nisaidie ndoa yangu haina amani. Lakini wanashindwa jinsi ya kutembea na hekima ya Mungu, maana hata usipokuwa na hekima ya Mungu hautajua kuomba. Na mkumbuka Hana katika historia ya Penina na Elikana, Samueli wa kwanza sura ya kwanza, yeye aliomba tu mtoto wa kiume na Mungu akampa hicho hicho.
Anatakikana kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Hekima hubadilisha maisha ya mtu. Andika pointi ya pili hiyo. Hekima inabadilisha maisha ya mtu. Najua umeshaandika na utaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 48 mstari wa 38 hadi wa 41. Mwanzo 41 38 hadi 41. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hekima ya Mungu sio zile hekima za kibinadamu. Hekima ya Mungu inabadilisha sana maisha ya mtu. Ukisoma hiyo sura ya 41 hapo Mwanzo, utamwona mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu, akakataliwa nyumbani kwao kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kitu ndani yake. Akaota ndoto ya kuhusu utawala. Hawakumuelewa wanadamu, lakini aliendelea kuwa na hekima ya Mungu. Baadaye ndugu zake wakamchukua wakamuuza kwa Potifa, na wao walimuuza kwa Potifa. Potifa alipomtazama akasema, hakika mtu huyu Mungu yupo ndani yake. Jamani, kuna saa ukiwa na hekima ya Mungu, yaani watu wakikutazama wanaona Mungu, yaani shetani akitazama anaona Mungu, Mungu mwenyewe akikutazama anajiona ndani yake. Alipouzwa kule, yule mtawala akamwambia, wewe utatawala vyote. Mtu mwenye hekima ya Mungu akapewa kutawala pale nyumbani pote, na hekima ikabadilisha maisha ya Yusufu, maana mke wake na Potifa akaanza kumpenda, maana Biblia imesema ni kijana mzuri. Yusufu alikuwa mzuri wa uso, handsome boy. Yule mama akaanza kumtamani, akaingia chumbani kwake, anamtega, anataka alale naye. Yusufu alikuwa na hekima, akasema, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu, Mungu akikupa hekima yake anakupa na lugha ya mbinguni ya kuzungumza. Utazungumza neno, hautamkwaza mtu na hautamkwaza Mungu. Hata kama yule mtu anaongea upumbavu, hautamkwaza wala hautamkwaza Mungu. Alisema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Tazama Bwana wangu amenipa kila kitu hapa, nije kuanguka kwenye dhambi ya kuzini kwa ajili ya vitu vidogo tu hivi. Akakataa. Nakwambia Yusufu akasukumiwa gerezani kwa ajili ya kutetea Mungu, kwa ajili ya hekima ya Mungu ikamfanya afungwe, na akakubali kufungwa. Hakutaka kujitetea sana. Kuna mahali pengine panakutaka ukae kimya, lakini hekima sio tu kukaa kimya, ni uwezo wa kuongea na kuweza kutoa maamuzi yaliyo ni sahihi, kuweza kuongea kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda gerezani, akakutana na watu wawili wa Farao, watumwa wamefungwa. Zile ndoto zikaotwa, akazifasiri. Mmoja akaambiwa atakufa, lakini mnyweshaji akaambiwa wewe hautakufa, wewe utaenda, utarudi kwenye nafasi yako, ukifika kule unikumbuke. Na yule mtu alipofunguliwa gerezani hakumkumbuka, aliingia kwenye nafasi yake. Farao akaja akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Akaita waganga wote wa mji, akaita wasomi wote, akaita kila mtu katika mji. Ndoto hii ina maana gani? Maana mimi nimeona ng'ombe walionona na ng'ombe wadhaifu, lakini wadhaifu wanameza walionona. Masuke pia hivyo hivyo, madhaifu yanameza yaliyonona. Sasa ndoto hii ina maana gani? Akaita waganga wa mji mzima, akaita wenye elimu zao, akaita wenye maarifa yao, hakuna hata mmoja aliyeweza. Lakini yule mnyweshaji akamkumbuka Yusufu, akasema yupo anayejua kufasiri, yupo anayejua kuzifasiri ndoto. Akasema niitie. Akaitwa Yusufu mwana wa Mungu, hali akiwa amejaa hekima, akafasiri ile ndoto ya Farao na ikawa kweli. Naye Farao akamwambia Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hekima aliyoitumia ndani ya nyumba ya mfalme ikampa ushindi. Ndipo tunamuona hekima akamwambia mfalme, maombi akampa kibali, akaanza kumwambia chochote utakachotaka mimi nitakupatia. Lakini Esta akatumia hekima pale, akamwambia ninachokitaka ni hiki. Yule Hamani yeye amedhamiria kutuangamiza na tuandae karamu kwa ajili yake. Esta kwa sababu maombi yalikuwa nyuma yake na huku kulikuwa na hekima imetumika, akashinda. Biblia inasema watu tena. Tunapoelekea mbele, tunaenda kujifunza kwa habari za hekima ya Mungu. Endelea kusikiliza na uruhusu Mungu akusaidie ufahamu wako ulielewe jambo hili. Maana utakuwa unasoma neno sana, utakuwa unaomba sana, utakuwa unafanya mambo mengi sana, lakini pasipo hekima utaukosa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo 41, 37, 44, utasoma hapo. Tunatazama jinsi ambavyo hekima ilileta utukufu mahali popote pale ambapo unaona unapata aibu, tambua kabisa umepoteza hekima. Watu hawana hekima majumbani, watu hawana hekima ya Mungu kazini. Hekima ya Mungu ni kwa watu wote. Tumejifunza kwa habari ya Yusufu jinsi ambavyo alionyesha hekima, hakupata aibu. Badala yake wale ndugu zake waliomkosea hekima, waliokosa hekima wakamfukuza, wakaja kuomba chakula kwao. Waliomba chakula kwao akawajazia chakula. Biblia inasema na pesa zao akawarudishia. Sasa hekima ya Mungu inaleta utukufu na baraka. Ni lazima mtu mwenye hekima anaambatana na baraka. Unapoona mtu wa Mungu amebarikiwa, ujue hekima ipo ndani yake. Hekima inasaidia katika mambo yote. Tuwapo katika familia zetu, hekima ya Mungu itumike. Haijalishi wewe ni mwanaume, ili uwe baba bora ni lazima uwe na hekima. Ili uwe kiongozi bora ni lazima uwe na hekima. Na kwa hata yule ambaye ni mwanamke ni lazima awe na hekima. Mtu mwenye hekima siku zote hubarikiwa. Ukiona aibu imeambatana na wewe, ujue kuna sehemu umepoteza hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakutana na matukio mbalimbali, watu wanakata tamaa na maisha, lakini ukiangalia vizuri sio kwamba watu hao hawaombi, wanatengana na hekima ya Mungu. Mtu huyo huyo ni mwombaji mzuri, lakini mtu huyo huyo anabeba mimba akiwa hata hajaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na anapobeba mimba akiwa hata hajaolewa, anapata aibu, kanisa linamtenga, anapata aibu. Mtu huyo huyo anakuwa na ndoa yake, lakini hiyo ndoa yake hata majirani wakitazama wanasema hao ndio walokole, hazina ushuhuda. Kwa sababu gani? Watu wamekosa hekima ya Mungu, hakuna wa kushuka. Mwanaume akisimama ndani anasema, nakwambia hivi, mimi ndio nimesema, wewe huwezi kupinga, mimi ndio mwanaume, mimi ndio final say. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio msemaji wa mwisho. Ni kweli wanaume, lakini sisi wanawake tumeambiwa tuwatii. Nyinyi mmeambiwa mtupende na muishi kwa sisi na kwa akili. Ni kwa nini Biblia isiseme muishi kwa sisi kwa maombi na imani? Kwa nini akili? Kwenye hekima ya Mungu ndio kuna akili. Ni lazima hata kama kitu hiki mwenzangu hakipendi, siwezi nikasema mimi ndio kiongozi, mimi ndio nimeshasema, liishie hapo. Ni lazima nimpe nafasi, hata kama najua naishi na mwanamke mpumbavu, hata kama najua naishi na mwanamke ambaye yupo chini kwa viwango, natamani nimsikilize, alafu nije kwa upole, nije kwa unyenyekevu, nije kwa busara, nimwambie mke wangu, najua sasa hii imeenda hivi na hivi na hivi, wewe unaposema hivi tufanye hivi na hivi. Mwanamke yeyote akiongeleshwa kwa upole na busara anaelewa, asipofokewa, asipokasirikwa, asipofanyiwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kuonyesha hekima tu kwa wenye hekima. Hekima inaonyeshwa hadi kwa wapumbavu. Hekima inaonyeshwa hadi kwa wenye dhambi. Hekima inaonyeshwa hata kwa mtu unayemzidi kwa jambo lolote. Lazima tuonyeshe hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelekea kwenye pointi ya mwisho sasa. Inasema hekima humsaidia mtu kufanya maamuzi sahihi bila kutumia nguvu. Hekima humsaidia mtu kufanya maamuzi sahihi bila kutumia nguvu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 wa 28. Na hapa tunakutana na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Sulemani, ambaye Mungu alimpendekeza kuwa mfalme kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini Mfalme Sulemani, Mungu akamwambia omba chochote. Akamtokea akamwambia omba chochote unachotaka. Akasema mimi Mungu umenipa kuongoza hili taifa lote. Mimi Mungu ninaomba tu unipe hekima yako, nijue namna ya kuingia na kutoka. Kumbe hekima ya Mungu inahitajika hata kwenye uongozi. Kumbe hekima ya Mungu inahitajika katika maisha yetu. Akamuomba.
Ukiwa na hekima ya Mungu unakuwa na majawabu, jawabu ambalo ni jawabu kweli, ambalo hata Mungu akikutazama anaona kile ambacho alitaka useme ndio hicho hicho. Na ndio maana Mfalme Sulemani, hekima inahitajika hata kwenye maombi. Yeye akaambiwa sema unataka nini? Akasema Mungu, ninaomba hekima yako. Mungu akamwambia umeomba vyema. Maanake alichokiomba Sulemani ndio na Mungu alikuwa anatazamia hicho hicho. Sijui kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio hicho hicho Mungu alichotaka aombe, ndio maana akamwambia umeomba vyema. Hekima ya Mungu itatuongoza katika mambo yote. Pasipokuwa na hekima ya Mungu utakuwa unasema tu, mimi hapa nina maroho ya huko kwetu yananifuatilia, nimezaliwa sina kibali. Ndio maana wakati mwingine unaona watu wanakuja kwako kabla hawajakujua vizuri, watu wanakupenda, watu wanakuwa karibu na wewe, wanakuja wanasema, rafiki, rafiki, nakupenda sana, mimi nitakusaidia katika mambo yote, hata kama una nguo nitakupa, hata kama una pesa nitakupa. Lakini baada ya muda kidogo tu unaona wale watu wanaondoka, unaona wale watu wote wanaondoka. Nini? Wewe una kibali lakini umekosa hekima. Ile hekima yako haipo, hekima ya Mungu haipo, inaanza kuwafukuza wale watu taratibu taratibu, unabaki kibali bila hekima ya Mungu huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wamekuwa wanasingizia vitu vingi sana, lakini unakuta maeneo mengine hapahitajiki kutumia maombi, maeneo mengine hapahitajiki kutumia nguvu, maeneo mengine panahitajika kuomba hekima ya Mungu ili tusaidie kushuka mbele za wanadamu. Unakuta mtu yupo kazini, unakuta mtu ni mlokole kabisa, yupo ofisini, lakini hekima ya Mungu haipo ndani yake. Hata akiambiwa kitu na bosi wake ni mkorofi mkorofi, anasema mbona kila siku ananiona mimi tu, mbona kila siku anataka mimi nifanye tu. Lazima ukiwa na Mungu akupe lugha ya mbinguni, akupe hekima ya kushuka, uendelee kufanya. Hujui kwa nini bosi anafanya hivyo, anatumia hekima yake ya elimu, hata kama hajaokoka, yeye anatumia hekima yake ya elimu ili wewe ushuke, kesho akupandishe viwango, aseme fulani hata kama sipo ana uwezo wa kufanya kazi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unapopewa siku mbili unaanza kulalamika, mimi ndo ananiona mimi tu, wengine kule wamekaa tayari, unakuwa haujafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa nini? Huna hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepoteza ndoa zao, wamepoteza wachumba wao ambao walikuwa wamekaribia kuwaoa kwa sababu wanakosa hekima. Mtu anapangiwa na Mungu kabisa, lakini kwa sababu anakosa hekima, anapewa mtu na Mungu anamkataa, anatafuta mtu anayemjua yeye, na yule mtu anaishia kumwachia aibu, wala hamuoni, anaishia kumchezea, na baadaye anaishia kwenda kuoa mtu mwingine. Alafu wewe unabaki na hekima, unabaki na aibu kwa sababu ulikosa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye hekima ya Mungu, hata kama kijana amempenda, akasogea mbele zake, akamwambia twende chumbani, atamwambia tukafanye nini? Akimwambia tukishiriki tendo la ndoa, anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kilichopatikana kwa maombi kinalindwa na maombi. Kilichopatikana kwa hekima ya Mungu kinalindwa na hekima ya Mungu. Hakuna jambo la Mungu ambalo linalindwa na dhambi. Anapokuambia twende tukazini, huo ni upotofu, kwa sababu ukiwa na hekima ya Mungu huwezi kufanya mambo kama hayo. Kilichopatikana kuna Mungu kinalindwa na Mungu, hakilindwi na dhambi. Acha kuogopa, kwa sababu anakuambia nitakuacha usipokuja, nitaenda kwa wanaonipatia. Hizo ni hekima za ulimwengu huu. Kinachopatikana na Mungu kinalindwa na maombi, kinalindwa na hekima ya Mungu, sio kukubali tu eti namlinda ili asiniache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wawe na hekima ya Mungu, wajue kushuka. Ni lazima hata kama umewekwa ni kiongozi mkubwa, ni lazima ujue kushuka. Usiwaone wengine. Unajua hata kama ni kanisa, mimi ni mwalimu, mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni mchungaji, na vyovyote vile mwingine ni nabii. Watu wanaacha makanisa makubwa sana, watu wanaacha makanisa ya mbali sana, wengine wanatokea sijui Kiwengwa huko, wengine Nungwi, wengine kwa Nyanya. Sio kwamba hakuna makanisa, lakini wamekuja hapa, kuna kitu wanakiona, na wanapokuja hapa wanategemea wakutane na hekima ya Mungu ili waendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaweza likapata kibali kwa njia ya mchungaji, Wanaangaliana wale wanaofanya kwenye makampuni ndio wanapendana, hawathamini wengine. Hekima ya Mungu haipo, unajibiwa unavyotaka. Hawana ukarimu na watu wala hawabariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanabarikiana wao kwa wao tu, hata wakisimama hivi, hata sura zingine wakisimama hawazijui, wanajuana wao kwa wao tu.